Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena. Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta siku ya leo ameweza kuvamiwa vibaya huku akiweza kudhalilishwa na kuvuliwa nguo hadharani. Hata hivyo, yote hayo yameweza kutokea baada ya gavana wa kaunti ya Nakuru, Gavana Susan Kihika, kuweza kuongea na kumvamia kwa maneno Uhuru Kenyatta. Gavana Susan Kihika ameweza kumtaja rais aliyeondoka Uhuru Kenyatta kama rais mbaya sana aliyekuwa na kiburi na hata hivyo kufikiria ya kuwa yeye ni Mwenyezi Mungu. Hii ni baada yake Gavana Susan Kihika kuweza kureact kutokana na video aliyoweza kuipakia Kimani Ichung'wah katika mitandao yake ya kijamii. Katika video hiyo yake Kimani Ichung'wah iliweza kuonyeshwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyekuwa mwenye jazba na hasira akiweza kuwafokea wabunge wa Mlima Kenya kwa kuweza kumpinga kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na kuamua kuungana naye Ruto kisiasa hapo awali. Nikiweza kurejelea maneno aliyoweza kuiandika kuhusiana na video hiyo, Susan Kihika aliweza kunukuu akisema hivi: "That clip really saddens me. A man so full of himself, he almost thinks he is God. Sorry you had to sit through that nonsense. When his flag was handed to him, his portrait replaced with William Samoei Ruto and the ADC switched sides. I understood power is transient. No need for pride, it's all vanity." Aliweza kumwandikia Uhuru Kenyatta akisema ya kuwa Uhuru Kenyatta alikuwa rais mwenye kiburi sana na hata kufikiria ya kuwa yeye ni Mwenyezi Mungu. Hata hivyo, kwa sasa ameweza kuwa replaced na ambaye alikuwa deputy wake William Samoei Ruto, na hata hivyo akaweza kumalizia na kusema ya kuwa kiburi hakikuweza kumfikisha mahali popote. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, ama je wewe raia wa Kenya, je, unadhani Susan Kihika ameweza kuongea maneno yaliyo sawa? Ningeomba uweze kucomment hapo chini katika comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.